Ni vile mnaniona Malaba hapa naendeshako kagari na mnaona tu ni kama huyu ametoka Mombasa kwa maji. Hii vitu haijatoka kwa maji, ni process ya kumpokea Yesu Kristo. Maana ukimkubali Yesu, hata kama unatoka kwa jamii iliyo maskini na iliyo mbaya, iliyorogwa na kulaaniwa, lakini ukimpokea Yesu na usimame imara na utembee kwa njia zake, ninasema Yesu anaweza badilisha maisha yako, anaweza toa aibu, anaweza toa laana, anaweza toa aibu na kicheko cha boma. Yesu anaweza. Pengine unaangalia mtu ambaye anasema ameokoka lakini amechanganyikiwa. Usiangalie wengine. Wokovu si ya wewe na watu wengine. Wokovu ni wako peke yako.
Kuna nguzo tano ili ufanikiwe. Cha kwanza, wanafunzi mlio shuleni, mkimaliza shule pengine utapita. Kuna nguzo tano ili ufanikiwe katika maisha. Cha kwanza ni nidhamu. Elimu yako, watu watakao kuzunguka, vitu vyote ambavyo utakuwa navyo, hautafanikiwa kama hautakuwa na nidhamu. Cha pili ni heshima. Watu wote ambao watakuwa kando yako, kama hautawaheshimu hata watu watakao kuajiri, hakuna wakati ambapo utawahi fanikiwa. Cha kwanza ni nidhamu. Cha pili, lazima uwe na heshima, uwaheshimu wenzako, marafiki na watu wote ambao mko pamoja nao. Cha tatu, ili ufanikiwe, lazima uwe mbunifu. Katika maisha kuna mambo mengi ambayo watu tunatamani. Kwa mfano, watu wanatamani wawe wabunge, wengine wanatamani kuwa warais. Sasa venye tuko hapa tuko watu wangapi? Kila mtu miaka 10 10 hapa ya urais, si dunia itakuwa imeshaisha? Itakachokusaidia, lazima uwe mbunifu. Mambo ambayo utakuwa ukiyatenda uyatende yawe na ubunifu. Wachungaji, ni namna gani utamwomba Bwana akupatie kile ambacho nakihitaji, ama ni namna gani ambayo utaomba ili washirika waje kwa kanisa chako? Ubunifu, lazima uwe mbunifu. Cha nne, marafiki ambao utakuwa nao, watu ambao mtakuwa nao watakuwa wana lengo gani mbele zako? Marafiki zako watakuwa wanakupatia lengo fulani kuja kwa maisha yako. So kama utakuwa na marafiki wabaya, sahau na kufanikiwa katika maisha. Pia kama utakuwa na marafiki wazuri, marafiki wako wawe wale wa kukusongesha mbele. Ukitaka kujua rafiki wa kweli, pata matatizo ambaye atakaye kusaidia. Ukipata matatizo, huyo ndiyo rafiki wa kweli. Cha tano na cha mwisho, maombi. Kama hautakuwa ukiomba, hautafanikiwa. Roho yuko tayari kukusaidia. Kama hautakuwa mtu wa maombi, hautafanikiwa. Kitakachokusaidia, lazima uwe mtu wa maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ningependa kumalizia hapo kwa kuambia neno moja la mwisho tu. Usiwe mtu wa kusikiza neno, bali maneno unayoyasikiza yatie katika matendo. Haya yote atakayokusaidia ili ufanikiwe. Isiwe tu umeyasikiza, bali uyatie katika matendo na utafaulu.